Wapelelezi wa Korea Kusini wamemkamata rais aliyeondolewa madarakani wa Korea Kusini Yoon Suk-yeol kwa tuhuma za uhaini kufuatia hatua yake ya muda mfupi ya kutangaza hali ya kijeshi ambayo ilibatilishwa haraka na bunge la nchi hiyo. Makao makuu ya uchunguzi wa pamoja yamekamilisha hati ya kukamatwa kwa Rais Yoon Suk-yeol leo Januari 15 saa 4:33 asubuhi, mamlaka ilisema katika taarifa siku ya Jumatano. Katika ujumbe wa video uliorekodiwa kabla ya kukamatwa kwake, Yoon alisema aliamua kujisalimisha kwa uchunguzi kuhusiana na jaribio lake la kutangaza hali ya kijeshi lililoshindwa ili kuzuia umwagaji damu. "Niliamua kujibu wakala wa uchunguzi wa ufisadi," alisema Yoon, akiongeza kuwa hakubaliani na uhalali wa uchunguzi huo, lakini alikuwa akishirikiana ili kuzuia umwagaji damu usio wa lazima. Wapelelezi wa Korea Kusini na polisi walitumia ngazi kupenya katika makazi ya Yoon baada ya kuzuiwa awali na huduma ya usalama ya rais ambayo ilizuia mlango kwa kutumia magari, kulingana na ripoti. Maelfu ya watu wakiwemo wafuasi wake walikusanyika nje ya makazi ya Yoon, huku kundi la wabunge kutoka chama cha wahafidhina cha People Power na mawakili wa Yoon wakijaribu pia kuzuia kukamatwa kwake ndani ya eneo hilo, ripoti zilisema. Baada ya kukamatwa, msafara wa rais wa Yoon ulionekana ukiondoka kutoka kwenye makazi yake ya Kilimani ukiwa na ulinzi wa polisi. Gari lililodhaniwa kuwa likimbeba Yoon lilifika baadaye katika ofisi ya uchunguzi wa ufisadi kwa maafisa wa ngazi za juu katika mji wa karibu wa Gwacheon. Operesheni ya Jumatano ilikuwa ni jaribio la pili la wapelelezi kumkamata Yoon. Jaribio la awali lililoshindwa lilimalizika baada ya mvutano wa saa kadhaa na timu ya usalama ya rais ndani ya makazi ya rais mwanzoni mwa mwezi Januari. Upo tayari kukua? Tangaza, uza na fikisha bidhaa zako kama mtaalamu bila hata ujuzi wa teknolojia. Karibu E360 Mart, soko kuu la Tanzania linaloleta bidhaa zako kwa mamilioni ya wateja. Jisajili sasa e360mart.com. E360 Mart, wateja zaidi, mauzo zaidi, mafanikio zaidi.